Yaani usiombe, yaani Doto au alosoma science, yani alosoma science ni balaa. Yaani muulize Agnes, wewe Agnes, sema mtu alosoma science jinsi walivyokuwa akili zao.
Yaani akili zao wanakuwa kama machizi, yaani akiwa anatembea na yaani hatari.
Yaani kama wamevurugwa muda wote, mashati yao sasa wanavaa, yaani wanavaa anyoshi nguo, kifungo kwanza, tushangaa kifungo kiko huku, kingine mama kiko huku, nguo imejikunja kama imetoka kwenye pango.
Anyoshi nguo wala cha nini? Eh,
Ukiwakuta muda wote wanachokiwaza sasa, hakuna muda wote, yaani muda wote kakaa tu hivi, lakini huko
ndo anakaa anaongea peke yake.
unamuuliza nini? Eh? Niko vizuri, niko vizuri.
Kumbe mwenyewe anawaza.
Anaongea kama ana meno, afu anaongea hivyo.
Ndio hivyo, yaani hivyo hivyo.
Yaani kama hana meno. Alafu sasa yote 9 10, yani wanakuwaga ni wapole. Yaani wapole.
Wema,
Alafu sasa hawanaga mambo mengi. Mambo ya mademu mademu hawana.
Zao sasa.
Yaani mambo ya mademu hawana. Yaani wanakuwaga na demu wao mmoja Agnes.
Alafu mbaya.
Yaani
Ana shape.
Agnes
ona mademu zao wanakuwaga hawana shape. Wanakuwaga wembamba, alafu wabaya. Yaani ukiuliza eti kasoma sana.
Kasoma.
Alafu sasa wanakupa mambo mengi hawana kwa jamani, ni wanawivu. Ni wanawivu sasa jamani, kulewa. Ni wanalewa pombe.
wengine
Hivyo tena ile OG.
Yaani wanakunywa pombe kali, wanakunywa pombe kali zilizopitiliza. Yaani wanakunywa pombe yani mpaka nachoka.
Wanakaa wanawaza sio wanani makemiko masaa yote hata sielewi. Hivi unaonaga wewe?
Muda wote wanawaza makemiko. Kama mimi kuna rafiki yangu mmoja kaolewa na mtu ambaye yani ni dokta. Dokta yani ni daktari. Yaani ni muda wote kusoma. Kwanza hawana muda kucheka na upige story mcheke hivi mke na mume. Hawacheki. Yaani ndio hao watu ni hawacheki.
Sidhani kama huwa wanacheka hapo.
Yaani mume wake, kwa mfano mume wake karudi, huyo rafiki yangu mume wake karudi kazini, yani karudi kazini. Kashamwekea chakula kamaliza, yuko kitandani anamsubiri mume. Anamsubiri, anasema labda kapitiwa na usingizi niende nikamuite sebleni. Anamkuta kaka kwenye taa anasoma.
Yupo busy anasoma. Alafu wale wachoki hivi hadi wanakufa au?
yani hata misi mkewe.
Anasoma mpaka usiku wa manane. Tena yani naona yani mpaka kaburini.
Yaani kwao kwao wale kufa kwao ndo mwisho wa kusoma kwao.
Natamani wazikuwa na vitabu waendelee kusoma. Jamani jamani, hapana. Yaani hakuna kazi ngumu kama kudeti na hao watu. Alafu kwa nini wanakuwa wamesoma kiasi kwamba mwingine unakuta kasoma mpaka ya masikio Doto masikio anakuwa na akili.
Sayansi jamani.
Agnes, sifa nyingine nini?
Sura sasa unakuwa yani imekomaa imekakamaa yani hapo hawazagi hata kupaka mafuta wale.
Sura zimekoma. Alafu sasa nywele mpaka zinanyonyoka. Hawapaki.
Hawapaki yani akitaka hata
Alafu kama ni mwanaume nywele zinanyonyoka anakuwa kama anaualaza. Kama ni mwanamke sasa anakuwepo nywele zimeotea huku. Hapa kuna
Alafu wanawake kwa waliosoma sayansi sasa. Historia yao sasa walivyo. Hawanaga shape, ni wembamba, wakavu, yani jamani.
wakavu. Yaani usiombe ukae na huyo dada alosoma science alafu yani chembamba hakina shepu, alafu sasa kimenyimwa, yani nywele zimekuja ziko kwa na bonge la komo liko huku linang'aa, alafu
Hivi alikuwepo madam haongei
Jamani, walimu wa geography pia ongeleni geography.
anavonata sasa.
Wale.
Mimi hao mwenzangu waka. Hilo ni science jamani hapa. Sasa hivi sijui wako wapi. Hivyo ulichokisomea wanakifanyia kazi kwa sababu wamevurugwa huko barabarani wanatembea na briefcase mama.
Maana
Unamkuta mtu anatembea na briefcase anaongea mpaka na mti kasimama pale kwenye mti.
anawaza jamani la Doto jamani.
Kitu gani unapiga story na mti wewe? Umetumwa usome hiyo nini hiyo kombi? Umetumwa? Hebu niache. Mtoto umeshindwa kuchangia mada kwenye hili. Sasa sijui nanili mkwe wangu anakuja ni amesomea science.
Mimi si wataka kuja niue ninyonge siku.
Sasa mbona utani?